Nataka nikuulize, je, unataka pesa nyingi hadi ushangae kabisa? Unataka uzidiwe na utajiri na mafanikio? Unataka uwe nyota mkubwa sana hapa duniani? Unataka uandike historia ambayo haitofutika? Nataka fanya haya mawili au fanya kimojawapo kati ya haya mawili. Aidha utatue tatizo la mtu au umburudishe mtu. Mwanadamu anatafuta vitu vikuu viwili tu hapa duniani. Anatafuta kufurahi au anatafuta kutatuliwa tatizo. Na wewe mwanadamu yeyote unayenisikiliza, usipofanya kati ya hivi vitu viwili, ina maana hapa duniani utaishi kama mtu wa kawaida. Watu unaowaona wamefanya mambo makubwa na wameacha historia ya kudumu na wamekuwa watu wasio wa kawaida, wameweza kutatua aidha tatizo au kuwafurahisha wanadamu. Unaona mabarabara yanajengwa, unaona vyombo vya usafiri vinatengenezwa, unaona mahospitali yanajengwa, unaona mambo mengi yanatengenezwa. Yote hayo ni kwa ajili ya kutatua matatizo ya wanadamu. Lakini unaoona wasanii, comedian, hao wote ni kwa ajili ya kuwafurahisha watu ili wapate pesa. Nataka nikuulize, kwenye maisha yako unataka uwe mtu gani na una kitu gani? Kumbuka hapa duniani lazima uwe na vitu hivi, uwe na ujuzi na uwe na kipawa. Watu ambao wana vipawa ina maana wana kazi. Kazi ni kitu ambacho kitakusaidia wewe kupata watu kukuandama na kulipa pesa. Lakini ujuzi utakusaidia tu kupata ajira. Ajira ni ya muda mfupi, lakini kazi ni ya kudumu. Ukiwa na ajira, siku ya kufa hauna kitu chochote cha kumrithisha ndugu yako, cha kumrithisha mtu wako, cha kumrithisha mtoto wako. Ajira ni ya muda, kazi ni ya kudumu. Unaposhikilia ajira hadi unazeeka kwenye ajira, ina maana umetengeneza kizazi cha kimaskini, kwa sababu watoto wako nao watakuwa maskini kwa sababu hawatokuwa na msingi. Kwa nini wazazi wengi tumefika ile level ya kuwategemea watoto? Ni kwa sababu hatukutengeneza kazi za kutengenezea watoto wetu ajira, kutengenezea watoto wetu hatima ya maisha yao. Kwa hiyo imefikia hatua tulipofanya kazi tukala kila kitu chetu, alafu baadaye tumekuwa ni mizigo kwa watoto wetu. Ndio maana nchi nyingi za Kiafrika zinakuwa maskini kwa sababu tunawategemea watoto wetu badala ya kuwajengea misingi ya mafanikio ya watoto wetu, nao wakawajengea misingi watoto wao. Nataka nikuulize, kwa nini umekuwa ni tegemezi kwa mtoto wako badala ya kumtengenezea msingi ili na yeye amjengee msingi? Kwa hiyo badala ya kwenda mbele, Waafrika wengi na watu wengi tunarudi nyuma. Tunajikuta badala ya kutengeneza mazingira kwa watoto wetu, tunataka tuwafilisi na kuanza kuwalaani pale wasipotuhudumia. Wewe kwenye maisha yako ulikuwa unafanya nini? Mbona unakuja hadi kuzeeka huna kitu? Kwa nini usimtafute Mungu ukawa serious na Mungu na ukatafuta ujuzi na kufanya kitu ili Mungu akubariki? Kwa nini watu wengi hatubarikiwi? Ni kwa sababu tunafanya vitu visivyompa Mungu utukufu. Kwa hiyo Mungu anaangalia atubariki vipi, anatafuta sehemu ya kuweka baraka, anakosa. Si kusema Mungu hataki kutubariki, si kusema kwamba hatujaumbika kuwa watu wakuu, si kusema hatujaumbika kutengeneza misingi ya watoto wetu wawe watu bora na wa thamani, ila sisi tumekaa, tumerelax, hatutaki kufanya vitu. Na tukifanya vitu vinakufa kwa sababu hatujui mahesabu ya kiroho ya kutoa fungu la kumi kwa usahihi. Lakini pia hatujui mahesabu sahihi ya kuacha tabia mbaya zitakazoweza kututengeneza hali mbaya ya kutufilisi. Unataka uwe mtu mkuu, lakini nidhamu hauna. Nidhamu ya pesa, nidhamu ya tabia, nidhamu ya maamuzi, nidhamu ya kila kitu. Unataka ufanikiwe, lakini unahonga na unafanya vitu visivyofaa. Unataka ufanikiwe, lakini badala ya kuongeza ujuzi, wewe unataka kuangalia kwenye mitandao kuwashabikia watu wengine. Hautaki kutumia muda kujifunza na kupata ujuzi ili uwe mtu mkuu hapa duniani. Kumbuka, hujazaliwa hapa duniani kuwa kivuli.
Hujazaliwa hapa duniani kushika mkia. Hujaumbika hapa duniani kuwa ombaomba. Hujaumbika hapa duniani kuwa mtu wa chini. Maandiko yanasemaje? Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14, anakuambia utakuwa juu, hautokuwa chini. Utakuwa kichwa, hautokuwa mkia. Lakini ukipiga picha ya maisha ya watu wengi hapa duniani ni mikia na wamekuwa chini. Unajiuliza ni nini kinaendelea kwenye maisha? Tumrudie Mungu, hakika atathibitisha njia zetu. Lakini tutafute maarifa, kwa sababu maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na akasema kuhani wangu nitamkataa kwa sababu ameyakataa maarifa. Ukiona unakataa kutafuta maarifa mbalimbali ya kukusaidia kuendelea na kuwa mtu mkuu hapa duniani, Mungu atakukataa, kwa sababu maandiko yamesema pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia. Watu wasio na maono ndo wanatumia muda mwingi sana kwenye uzinzi, wanatumia muda mwingi sana kuwazungumzia watu wengine, wanatumia muda mwingi sana kuwahukumu watu wengine, wanatumia muda mwingi sana kufanya mambo ya ovyo baadaye ya kutafuta kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako na kuanza kukifanyia kazi. Muda unakwenda, masaa yanasogea, so muda tutaondoka hapa duniani. Unataka je, ukiondoka uache jina au uache makapi? Unataka uache historia ya kudumu au unataka upotee na usahaulike kabisa? Kumbuka, watu unaowasoma kwenye Biblia wasingekuwa wamefanya vitu vya maana leo usingekuwa unawasoma. Yesu usingekuwa unamjua, Daniel usingekuwa unamjua, Daudi usingekuwa unamjua. Ndio maana watu walio make impact kubwa leo tunawapa kipaumbele hata kwenye maandiko matakatifu, lakini wale watu waliofanya vitu vidogo hata wengine majina yao kwenye maandiko hatuwajui. Ni lini wewe utakuwa ni nyota kila utakakopita, na baada ya kuondoka waanze kukusoma na uwe ni historia ya kudumu hapa duniani? Anza kuchukua hatua leo. Usikubali hapa duniani kufa ukiwa mtu wa kawaida. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.